Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, karibu kwenye meza ya kimichezo tu discuss yale ambayo yanaendelea kwenye hususan kwenye segments mbalimbali za michezo. Hapa studio sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi, nitakuwa na Chuma cha Mjerumani, pia vile vile nitakuwa na Hamis Kabwe. Kabwe, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mungu anasaidia,
Allah anajalia kheri.
mambo yanaenda.
Tupo kaka.
Chuma cha Mjerumani, karibu, karibu sana.
Ya, mimi nashukuru Mungu sana niko poa. Yes.
Mambo yanaenda.
Kila kitu kiko vizuri. Yeah.
Tuanze hapa Chuma cha Mjerumani, Simba Sport Club na mchezo wa marudiano dhidi ya Berkane, mchezo ambao unaenda kupigwa pale visiwani Zanzibar, na watu wengi hususan mashabiki wa Simba Sport Club kama umeshaingiwa na ubaridi hivi, hawaamini tena kwenye Simba kufanya maajabu wakiwa kule visiwani Zanzibar. Tuanze kwenye mchezo wenyewe, Chuma cha Mjerumani.
Ya, kwanza washabiki wa Simba kwa kauli yako ambayo umeisema hawaamini kwamba nini kinakwenda kutokea ni kutokana na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Ni mpinzani ambaye ana uzoefu wa kutosha kwenye mechi hizi. Washabiki na wanachama wa Simba ni ngumu kuitoa RS Berkane mchezoni eti kwa kushangilia, ni uongo, haiwezekani.
Ni ngumu sana, Chuma cha Mjerumani.
Wewe ndo mara ya kwanza kufika fainali, wenzako na fainali si tano, inakwenda si ya sita hii, maanake shakutana na mambo mengi mazito kwenye final. Kwa hiyo quality ya RS Berkane kwa asilimia kubwa ndio ambayo inawapa wasiwasi wana Simba kwamba nini kinakwenda kutokea kwenye hii game. Ukweli usiopingika, RS Berkane ni bora kuliko Simba. Huo ni ukweli.
Ndani ya uwanja hata nje ya uwanja pia.
Ukisema nje ya uwanja ndo hatari. Wale wana uwekezaji mkubwa kuliko Simba na Yanga, halihitaji mjadala hilo. Unaelewa vizuri. Ukija kwenye pitch, ubora wa wachezaji wa RS Berkane ni tofauti na wachezaji wa Simba, si ndio?
Ndio.
We Lamine Mamadou kama unamfanyisha nani? Yusuf Kagoma.
Midfielder mkata umeme yule.
Quality, yani quality yake na mpaka kwenye value sokoni. Ana miaka 21. Yuko final. Shingapi sokoni?
Matili wa Euro ya.
Unaelewa vizuri? Na wameamua kumbakisha pale. Ulaya wanamtaka. Lakini ninapozungumza kaskazini ni moja kati ya mataifa ambayo yameendelea sana kwenye uwekezaji wa soka. Hakuna mtu ambaye hajui kwenye hiki kitu. Sasa kwangu naweza nikasema tu kwamba Simba ina kila sababu ya kuweza kuwa na utulivu wa hali ya juu, kwa sababu hii ni fainali, hii sio hatua ya makundi, sio hatua ya makundi mkubwa sana.
Hii ni fainali, kuna utofauti hapo.
Simba misimu yote ambayo imeshiriki michuano ya kimataifa kwa robo fainali zake tano imefeli kwenye ngumi jiwe.
Nikutana na ngumi jiwe, mfupa mgumu.
Akili ya kikubwa ya kufanya maamuzi ya kikubwa kwenye mechi ya ngumi jiwe ndiko ilikofeli,
Yeah.
na ndio maana robo fainali zimekuwa tano. Ni fact hii sasa. Ukibisha atakuwa imeenda lini kwenye robo fainali zake tano. Sasa haina utofauti na hii sana, ila hii utofauti wake ni kwamba mzigo uko mezani.
Mzigo uko pale mwana.
Sasa ni mechi ambayo inahitaji utulivu wa hali ya juu. Simba makosa yao wamekuwa nayo ni yale yale, namna bora ya kuweza kujilinda, namna bora ya kuweza kumaliza mchezo, yani kutumia nafasi.
Yeah. Kuna ukakasi.
Ni shida ambayo Simba wako nayo, unaelewa?
Na kuelewa vizuri Chuma cha Mjerumani.
Sasa najaribu kuangalia kwa timu kama RS Berkane kwa hivi sasa, tukizungumza vikosi ambavyo vya moto kwa msimu huu, RS Berkane ni miongoni mwa timu bora sana kutoka kaskazini, unaelewa?
Na kuelewa.
Na kuna wengi walienda mbali kwamba haikudeserve kushiriki Confederation, licha kwa mimi siamini katika hilo, kwa sababu bado ndio iko huku na inafanya vizuri na yote ni mashindano ya CAF.
Na inafanya vizuri.
Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba ni umakini zaidi kwenye eneo zima la kujilinda Simba Sports Club, namna ya kufanya operation kubwa ya maandalizi ya mashambulizi na kuweza kufanya finishing kwa ubora.
Kwa ubora.
Sasa shida yangu au wasiwasi yangu ni moja. Simba ukiangalia flanks zake za pembeni, Mpanzu na Kibu Dennis ni wachezaji ambao wanaenjoy sana kwenye open game kwa asilimia kubwa.
Enjoy sana.
Wakikutana timu ambayo inaachia mianya inakwenda kuishambulia Simba, Simba kucheza wazi na enjoy sana kwa washambuliaji wake wale, sio washambuliaji wa pembeni ambao wanakupa tuondoke.
Wa pembeni
Na ndio maana kwa muda mchache ukaona utofauti kati wa Elie Mpanzu na Joshua Budo Mutale. Mutale anahangaika, njoo tuondoke, hii timu sishafunga njia, hautaki kukaa na mpira muda mrefu, nipe tuondoke.
Nipe tuondoke.
Ni na unapokuwa na spidi ya nipe tuondoke, unamvuruga mpinzani wako akose utulivu kwenye eneo lake la kujilinda. Lakini ukisema nina mpira sasa naanza kuukokota, kuna mtu anakufanyia marking wewe, yani akufanyia tracking, na kuna wengine anakufanyia marking mpira usiupeleke popote. Na ndio maana kwenye ile mechi ukamwona Kibu anaanguka anguka, ukamwona Mpanzu kakimbia kama mara mbili kapotea.
Walifichwa.
Lakini alipoingia Joshua Budo Mutale, style yake aliyokuwa nayo kucheza, anapenda aende kimobile, yani timu itembee huku inapiga pasi za spidi. Na ni faida ambayo kama Simba wakiwa nayo inaweza ikawasaidia. Mfano, mimi kwangu natamani kuona Joshua Budo Mutale angeanza.
Kwa mechi hii.
Yes.
Nani
Kati ya Kibu, Dennis na Mpanzu.
anzie benchi?
Kwangu mimi ningeanza na Mpanzu na Budo Mutale.
Sio Ahoua aanzie benchi Mutale.
Au abaki pale pale kama advanced playmaker. Atulie kama namba 10 wa Simba. Lakini kwangu mimi, kwa namna ambavyo hawa ninavyowaona, watakuja cha kwanza, sitegemei kama watakuja kukaa nyuma dakika 15 za mwanzo, kwa sababu wanakujua.
Berkane.
Kwa sababu RS Berkane kama watakuja kutumia robo saa kama walivyoitumia kule, mapema sana watu watataka kuondoka uwanjani
Mapema sana, robo saa ya nguvu.
kama robo saa ile. Kwa sababu iko hivi, unaweza ukasema Simba washambulie, si ndio? Wakipokonywa wana ubora wa kujizuia. Maanake shida ya Simba nyingine bila kujisaulisha ni transitional attack.
Ni wabovu.
Si wanakwenda wale jamaa wakipokonya, alafu wako accuracy sana kwenye mashambulizi yao. Unakuja kuona kuna muda unasema da, Pimpin Kamara alifanya kazi kubwa sana. Kuna save moja alitoa ya hatari mno, si ndio?
Ile ilipigwa pasi.
Lakini angalia Simba wanapokwenda kufanya finishing, utulivu wao kumaliza shambulizi. Mtu upo kwenye box kapiga mua, Ateba Mbida bouncer. Unaelewa?
Bouncer.
Maana yake nini? Kuna kila sababu ya kuweza kuwa makini zaidi. Simba isipopata goli dakika 20 kipindi cha kwanza, hadi again.
Kabwe, umemsikia chuma cha Mjerumani anasema kuwa Simba isipopata goli dakika 20 za kwanza ni ageni. Tuanze kwenye hiyo, tuendelee kwenye hiyo kauli ya chuma cha Mjerumani. Simba isipopata goli dakika 20 kipindi cha kwanza itakuwa ni taabu kwa
Yupo sahihi. Unajua football it's all about mentality. Namna gani ambavyo wewe unaweza ukaswitch ile saikolojia yako ili kuweza kumaliza mchezo kwa dakika 90. Yupo sahihi kwa sababu dakika 15 za kwanza ndio dakika ambazo timu nyingi zinakuwa hazijajiandaa kuingia mchezoni. Yaani mara nyingi watu ndio wanaanza kujipanga kupitia pale. Sasa wakati watu wanajipanga kwa haraka kabisa unaweza kuwashtukiza kwa kuwapiga chuma ya kwanza. Lakini kama hawajajipanga tena unaweza kuwapiga chuma ya pili. Mechi iliyopita pale Berkane Simba alifungwa ndani ya dakika 12 magoli mawili.
magoli mawili.
Wakati anafikiria kujipanga bado hawajaingia mchezoni. Berkane tayari washaingia mchezoni kutokana na warm up walioifanya. Walishaenda washashambulia karibia mara 5 mfululizo. Washapata goli moja, baadaye wakapata goli la pili, wakarelax. Wakaanza kuufunga mchezo taratibu. Kwa hiyo alichokiongea Ambokile kinawezekana kwenye football. Lakini pia inawezekana kisiwezekane. Ndani ya dakika 20 wakawakuta Berkane wamejiandaa kuzuia vizuri, kutokuruhusu hilo goli la mapema zaidi ili kutokuwatoa kwenye mchezo.
Wamefunga njia.
Sikufichi, ukifungwa goli la mapema kuna muda kila kitu kinabadilika kwenye mchezo. Kocha waliokuwa naye Berkane ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana, Moin Chaban. Anafahamu namna ambavyo mashindano ya CAF yalivyokuwa na pressure kubwa sana. Kumbuka Berkane wanakuja kucheza Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Yes. Nakubaliana na Ambokile kwamba hawa jamaa wana uzoefu wa kutosha, wameshaenda kwenye viwanja ambavyo vina pressure kubwa sana na kadhalika. Lakini siku zote mimi naamini fainali haina uzoefu.
Finali.
Haina uzoefu. Yaani kuna eneo lazima wewe kama binadamu tu ile, yaani ile kibinadamu tu lazima utakuwa na pressure. Sasa ni namna gani ambavyo Simba wanaweza wakaitumia hiyo pressure ya Berkane Kuweza kuwafungua na kuweza kupata goli ili kuwaondoa kwenye game plan yao. Nafikiri hapo ndo mwalimu Fadlu Davids anapaswa kufanya kazi ya ziada kwa dakika zile za mwanzo. Lakini kama watakosa dakika labda 20 au 15 za mwanzo, mpira umegawanyika katika vipindi vinne. 15 za kwanza, 15 za nandi za pili kipindi cha 15 za pili kipindi cha kwanza, zile za mwisho za dakika 45, alafu 15 za kwanza kipindi cha pili na 15 za mwisho kipindi cha pili.
Yeah. Kipindi cha pili.
Hizi ukikoswa koswa wewe kufungwa goli lolote hapa, basi ujue siku hiyo una nafasi ya kuweza kutoka hapo, either umeibuka na ushindi ama umefanikiwa kutoka na clean sheet.
Yeah.
Kwa kwangu mimi naamini inawezekana Simba akakosa goli dakika 20 za mwanzo.
Dakika 20 za kwanza sipate goli.
Lakini kuelekea dakika 15 za mwisho hapa katikati unaweza ukapata goli. Dakika za kwanza zile za kipindi cha pili unaweza ukapata goli. Dakika za mwisho za kipindi cha pili unaweza ukapata goli. Na ndio mara nyingi timu nyingi zimekuwa zikipoteza hapo. Kwa mimi naamini mnyama Simba Sports Club kwa namna ambavyo walivyojiandaa. Ujue Simba kingine ambacho watu wasahau, hawana cha kupoteza. Yaani Simba msimu huu ni watu tu wameamua kuwatia pressure. Lakini mimi naamini Simba hawana cha kupoteza. Sote tukiwa na akili zetu timamu, wakati msimu unaanza, mnyama Simba Sports Club amesajili wachezaji 14.
Maingizo mapya.
Sijui umeelewa vizuri. Wakati anasajili wachezaji 14, ulikuwa ukichukua kitongo ukimpelekea Mike, kila mchambuzi na mtangazaji wote wa habari za michezo, anakwambia Simba msimu huu si wapi nafasi ya kuchukua ubingwa.
Nakuelewa vizuri Sheikh.
Ndio kwanza wanatengeneza timu. Kuna mmoja kati ya wachambuzi aliwapa 4% Simba Sports Club ya kuchukua ubingwa.
Yeah.
Can you imagine? Kwa nini? Kwa sababu Simba walikuwa bado kwenye ujenzi wa timu.
Timu ya.
Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri Sheikh.
Lakini kwa mpira wa Afrika namna ambavyo ulivyo na namna ambavyo Mwalimu Fadlu Davids alivyotengeneza kikosi kwa haraka sana. Yaani kile kikosi cha Simba kimetengenezwa kwa haraka, kimefanikiwa kwa haraka. Kuna eneo ambalo hata wao hamasa imeongezeka zaidi kufanya vizuri. Inawezekana wasio na quality ya kuwabeat Berkane.
Berkane.
Na always ipo hivyo.
Hawana quality ya kuwabiti Berkane.
Haijawahi kutokea. Narudia tena hii kauli. Haijawahi kutokea timu yoyote Afrika Mashariki na tuseme na kati kuweza kuwabeat timu yoyote kutoka Uarabuni, iwe Tunisia, iwe sijui Morocco, iwe Misri, kwenye eneo la quality, kuanzia kununua wachezaji kwa maana mchezaji mmoja mmoja, kuanzia sijui uwekezaji, kila kitu, benchi la ufundi, aina ya makocha wanaochukua.
Yeah.
Kaka, sio mchezo. Tunaingia karibia hata mara 5 ya makocha wetu ambao tunawachukua.
Na kocha.
Hakuna mtu aliyotegemea kama Simba wanaweza kaenda wakamchukua Fadlu Davids. Fadlu Rahmani Davids alikuwa chini ya Joseph Zinnbauer.
Yeah.
Joseph Zinnbauer ni mmoja kati ya makocha wakubwa Ujerumani. Alimchukua Fadlu Davids na lile benchi lake la ufundi kuja kumsaidia kazi wakiwa Raja Casablanca. Lakini Simba hawakuweza kumudu gharama ya Joseph Zinnbauer, wakaenda wakamchukua Fadlu Davids ambaye alikuwa kocha msaidizi wa Raja Casablanca. Can you imagine?
Imagine.
Kwa hiyo ipo wazi kwamba haijawahi kuwa na haijawahi kutokea kwamba sisi tukawazidi kwa maana ya Afrika Mashariki hapa na kati quality timu kutoka Uarabuni. Kwa hiyo mimi naamini mnyama Simba anaweza akawafunga Berkane, anaweza akawafunga vyovyote vile timu yoyote inayokuja hapa kwa sababu ya vitu viwili, teamwork na hamasa.
Kabwe una Teamwork.
Na hamasa. Yaani hivi ni vitu ambavyo haviwezi kukwepeka kwenye mpira wa miguu. Yaani kuna ile wanasema individual brilliance waliokuwa nayo labda akina Kibu, Mpanzu, alafu ukiwaongezea hamasa, bwana, hii ni mechi ambayo tunahitaji, hii ni finali, mnataka kutengeneza historia na kadhalika. Huwa kuna muda inawaingia wachezaji psychological, wanapambana zaidi ya uwezo wao. Kwa hiyo mimi naamini hivyo. Teamwork na hamasa ndio vinafanyaga tuwafunge hawa Waarabu ambao wamekuwa na quality.
Timu za kaskazini. Ungekuwa mwalimu Fadlu kama alivyosema Ibrahim Ambokile, angeanza na Mutale. Mutale anaanza
Obvious. Nilikwambia muda mrefu, wewe kabla ya mechi ya Berkane nilikwambia nikitathmini Simba kiufundi, mchezaji ambaye wanamkosa Simba kwenye eneo lile la namba 10 au angecheza na triple namba 10, mmoja wapo ni Joshua Mutale. Yaani Ambokile yupo sahihi kabisa 100%.
kuwafungua Berkane.
Kitu pekee ambacho kinaongezeka kwenye eneo la ushambuliaji la Simba akiwepo Joshua Mutale ni speed. Alafu kitu cha mwisho, Joshua Mutale ana low center of gravity.
Yeah.
Ni mfupi. Sio mlafu.
Yeah.
Akicheza nyuma ya mgongo wa Kamara, Atampa tabu sana.
Mamadou Kamara.
Kitu ambacho mimi naweza nikatofautiana na Ambokile ni eneo moja tu. Mimi siamini kwenye Jean Charles Ahoua.
Au muamini?
Siamini kwenye Jean Charles Ahoua.
Kwa nini mwamini?
Mimi naamini Jean Charles Ahoua anapaswa kuanzia benchi, Joshua Mutale anapaswa kuingia ndani, Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu kwa sababu ya kutengeneza spidi kwenye eneo la ushambuliaji. Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikawasumbua sana Berkane na timu nyingi kutoka Uarabuni ni athleticism waliokuwa nayo wapinzani. Kitu ambacho Joshua Mutale anacho, Elie Mpanzu anacho na Kibu Dennis. Sasa ili wawe bora zaidi, hawa wote hawapaswi kuwa wabinafsi. Sijui umeelewa vizuri.
Ule utatu mtakatifu.
Hivyo hawapaswi kuwa wabinafsi. Wanapaswa kuhakikisha kwamba kila wanapofika kwenye eneo la ushambuliaji wanapaswa kuwa willing kuachia chochote kile ambacho walichonacho. Kwa kwangu mimi ambacho naweza nikatofautiana na Ambokile ni kwa Jean Charles Ahoua.
Haanzi kwako.
Kwangu aanze. Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Yaani aanze, yani Joshua Mutale unamweka pale, atakuofa kitu off the ball, atakuofa kitu on the ball. Na sasa hivi confidence yake imeongezeka, psychologically yuko vizuri, anataka kuonyesha wana Simba anahitaji namba.
Ya kucheza.
Wampe nafasi.
Ibrahim Ambokile, Simba Sport Club akicheza Amani na akicheza Benjamin Mkapa. Tulishuhudia mchezo wa nusu finali dhidi ya Stellenbosch akicheza pale na akapata ushindi wa bao 1-0. Kuna utofauti ambao unauona wewe?
Yeah, kwanza alipozungumza Kabwe, unajua Simba kwenye mechi wanapaswa kuwa na watu sahihi katika maeneo mengi. Kwa nini nasema Jean Charles Ahoua? Hii mechi inatakiwa uwe na mtu sahihi kwa maana gani? Linapotokea pigo huru anapiga nani? Unaelewa?
Naelewa vizuri.
Faida ya Joshua Budo Mutale kwangu baada kuja kwenye fomu yake ni kiungo mshambuliaji ambaye anajua kukaa na mpira na kumuharas, na kumfanya mpinzani amfanyie makosa kwenye maeneo muhimu sana, tofauti na Kibu.
Yeah.
Kibu anaweza kaa na mpira eneo ambalo la kuachia asiachie ataka dribble. Sasa unapomkosa mtu kama Ahoua, si ndio? Ambaye ni bora kwenye kupiga set play, ni kosa. Simba hawana mpiga set play mwingine pale.
Yeah.
Utasema Kapombe mara mwisho kascore lini na set play?
Muda umepita.
Maana yake tunamjaji mchezaji kwa takwimu zake za kupiga set play. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa sha.
Kwa hiyo mimi kwangu naona kabisa quality ya Mpanzu na Budo Mutale, wale watu wana ubora mkubwa kumfuata opponent miguuni.
Wanamface.
Unaelewa vizuri eh? Licha kuwa Mpanzu sometimes naye anakuwa na tuseme na kutokuwa na maamuzi kwamba timu inacheza kwa kushambulia pamoja, anataka aonekane yeye mwenyewe. Ndio amezungumza issue ya selfishness hapo.
Yeah.
Unaelewa? Sasa lazima teamwork inahitajika. Unaelewa?
Yeah.
Sasa ukikosa mtu kama yule ambaye bora kwenye kupiga mipira iliyokufa, Sheni Msiba
Na Simba wanakuwa wametumia sana hii mipira iliyokufa kwa ajili ya wapinzani.
imewapa faida kubwa sana kwenye msimu kupitia Jean Charles Ahoua.
Yeah.
Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Issue ya kuchezea Amani, mimi ninachokiamini kitu kimoja tu. Quality.
Quality.
She ukiwa na quality, she unashinda popote. Mfano leo bahati nzuri sana tuna kanuni kwetu finali Africa home and away. Ingekuwa CAF wanaamua kwamba finali hii itapigwa Mali, finali hii itapigwa Dubai, je, si mtalalamika sana nyinyi?
Watu wangekataa.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa issue ya quality, quality yako kama ni bahati yako kushinda na quality unayo, unakwenda kuscore.
Quality ndio inaamua.
She, mimi ninachokwambia quality. Kuna mtu ambaye hajui taifa ya Brazil ipoje kwenye soka? Wamechukua ubingwa nyumbani kwao, si ndio? Wamefeli mataifa mangapi au timu ngapi, si ndio?
Yeah.
Quality tu na bahati ikiwepo, unakwenda kuchomoza na kushinda.
Tunaweza tukasema kuwa Simba ana bahati sana akiwa uwanja wa Benjamin Mkapa, maana yake tunaona anavyovitaka vinakuwa akiwa Mkapa.
Mimi kidogo nitakuwa niko tofauti kwa sababu anavyovitaka vinakuwa.
Vinakuwa.
Je, anakamilisha lengo? Kwa sababu katika misimu mitano yote sitaki kuamini Simba ilikuwa na malengo ya robo finali.
Imeanza kuimba semi final muda mrefu sana.
Yeah.
Na kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ule ule. Lakini kinachokuja kuamuliwa ni quality ya kucheza kimbinu kwenye mechi moja ambayo ukishinda unakwenda hatua nyingine. Sawa? Ndiko ambako Simba ilikuja imefeli kwenye misimu yote ngapi? Mitano.
Msimu yote mitatu.
Lakini pia hizi timu kutoka kaskazini lazima tuangalie. Si ndio? Katika misimu mitano ambazo Simba imekwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kwenye misimu mitano timu kutoka kaskazini, ukiondoa msimu huu misimu mitano, si ndio?
Yeah.
Hao wameshindwa kutimiza lengo. Unamfunga Ahly, unaongoza kundi na unaondoka.
Unamfunga Ahly unaongoza.
Na wakati huo unasema malengo yako uende semi final, uko na Ahly, umemfunga Ahly group stage, lakini umeshindwa kufanya kusonga mbele.
Umeshinda kuondoka kwenda nusu finali.
Kwa mimi ninachokiamini ni kitu kimoja. Simba lazima wajue, yani ima unataka au hutaki, RS Berkane ni gunia la pamba. Ukizama nalo kwenye maji ndio inakuwa zito zaidi.
RS Berkane?
Ni gunia la pamba. Kwa nini? Kadri ambavyo Simba watakavyo delay kuweza kupata goli, maana mlima unazidi kuwa mzito.
Yeah.
Kwa sababu RS Berkane ana goli mbili tayari. Wewe inabidi uscore goli ngapi?
Goli 3.
Na RS Berkane she ni ngumu kuona eti RS Berkane ipotee kwa Simba.
Hauamini hilo Ambokile?
Mimi kwangu quality namba moja, Simba kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho msimu huu, yani ni Mungu ameamua, lakini sio quality ya Simba.
Wachukue. Quality ya Simba deserve kuchukua ubingwa wa CAF Confederation.
Hapana. Yani Mungu aseme sasa nafanya maajabu yangu.
Chukueni ubingwa.
Lakini ile one, yani 1v1 Berkane na Simba, she labda itokee hiki ambacho tufanyika ambacho kaka kinang'aniwa Benjamin Mkapa ndo kikatike kule. Lakini kiuhalisia lile ni gunia la pamba. Kwa sababu lazima yani Simba ili wao watoe mchezoni Berkane.
Ni ngumu.
She, yani dakika 10 nyingi washapata goli, yani wapeleka moto kweli kweli. Unaelewa? Alafu kitu kingine, kwa asilimia kubwa Simba inapokutana na opponent ambaye ana ubora wa kupita kwenye maeneo yake, ni ngumu kuona viungo wakati wamekamata game.
Moto wa
Na ndio maana tukamwona mtu mmoja, Lamine Mamadou Kamara.
Yeah.
Sawa? Yeye ndiye alikuwa anaifanya timu ya RS Berkane ichezaje.
Anaishape team.
Unaelewa vizuri? Sasa tunashambulia kwa kushtukiza. Sasa tumekamata mchezo. Sasa tunakwenda kufunga. Aliwapoteza kabisa Ngoma na Kagoma.
Walipoteana.
Sio kwa bahati mbaya, robo saa mwanzo walipotea kabisa.
Vikao vilikuwa vingi sana.
Na kibaya hawa jamaa kama watakuja na gia ile, Simba wanapokuwa na mpira kwenye eneo lao wamefika kuwapa pressure. Ni hatari sana. Kwa hiyo RS Berkane kwa Simba ni gunia la pamba. Ukizama nalo kwenye maji ndio uzito unaongezeka. Ni wao Simba kupanga au ni kuchagua.
Wazame nalo au?
Yes, wazame nalo au itakuwaje? Lakini kubwa kabisa, amezungumza vizuri sana kama she, hii finali one mistake one goal. Ukileta utani kwenye hii sio hatua ya makundi, naomba nieleweke. Mtakuja kusema Chuma ulisema. Hii ni finali.
Sio hatua makundi.
Kila mmoja hapa anataka kikombe na kuna quality ndani yake. Achana mambo ya nje ya uwanja. Na kuna quality ndani yake.
Ndani ya
Ikienda kuamua. Haya. Mpe pasi Kabwe.
Kama umemsikia Chuma cha Mjerumani anasema hii ni finali, one mistake one goal.